Mimba ya msukule.
Zatokea juzi.
Salama.
Mama anaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Zuena, mimi nimekuita na kwenye kukuita kwangu kwamba sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Umeona? Ehe, umri wangu unahitaji niweze kupata familia. Sasa ama juzi ulivyoniambia kwamba umehitimu shule, basi akili yangu, moyo wangu, macho yangu vyote viliegemea kwako. Nahitaji nikuoe, nataka uwe mke wangu wa ndoa, maana nimechoshwa na shughuli za hapa nyumbani. Nitafute.
Mzee Mudi.
Ndio.
Karibu.
Nimekuja kwa niaba yako na kuja kusisitiza kwamba yale uliyoyaona kule sitaki nisikie mahali kokote yanazungumzwa. Mimi nimekuonyesha wewe kwa mapenzi yangu. Umeenda kutaja, mimi nitajua. Nikijua nitakugeuza kama yule nilivyokuonyesha kule. Kwa hiyo sitaki hiyo kitu.
Unajua Mzee Mudi, niamini. Mimi nina siri. Na hapa unaponiona sina rafiki wa aina yoyote. Ndio kwanza nimekutaka wewe baba.
Nitafute hela, nipike, nifagie, nioshe vyombo. Ah, mama, nimechoka. Kwa hiyo sijui utanikubali.
Ulichosema ni upo sahihi, ila mimi sio msichana wa kuchezewa chezewa tu ovyo. Nimejitunza, nimeutunza usichana wangu toka utoto mpaka hapa nilipofikia. Kama kweli hilo jambo unalimaanisha, njoo nyumbani kwetu ukutane na wazazi wangu, uwaelezee, wakilizia na mimi nitalizia. Lakini kama wao watakuwa hawapo tayari na hilo jambo, nitakuwa upande wao, siwezi kuwapinga wazazi wangu.
Sawa. Ah, mimi nimekuelewa tena sana tu, na pia nashukuru kwa majibu yako.
Ah, sawa, mi naenda, au kuna lingine?
Hapana, ni hilo tu.
Haya, sawa.
Basi msalimie Bichewa.
Siri yetu moja.
Ndio.
Leo mimi nitapotoa siri ninaenda kumwambia nani wakati wewe ndio uliokuchagua uwe msiri wangu?
Sawa. Kama kile kitu nakihitaji kama ulivyotaka mwanzo, mimi nitakutest wiki 2, nitakupa ule mzigo uangalie, itakavyokuwa umeridhika, basi itakuwa sawa.
Sawa, na mimi nataka yule yule.
Ndio, nitakuletea.
Namuona ana nguvu.
Ndio.
Asante Mzee Mudi.
Haya.
Asante Mzee Mudi.
Nimekuchagua wewe unisaidie kwa sababu kwanza wewe una mke, halafu la pili muonekano wako, yaani kama utafikisha taarifa hivi haiwezi kukataliwa.
Ni kweli, ila mimi nimelipokea jambo zuri, ila nikuulize kitu. Hivi huyu mtu ushawahi kukaa naye kuongea naye au ndo tunaenda kuanza upya?
Hapana, bado. Yaani kwenye hili nafikiri, yaani kuanzia alifu B na T, wewe ndo mwanzishaji.
Yaani unaniambia yaani tunaenda kuanza upya Basi nikuondoe hofu, niseme mimi nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu hili jambo la heri na Mungu atalipeleka tu kiheri heri.
upya.
Ila Angalia bwana, usije ukanichafua jina langu.
Mimi niko makini. Kiufupi mpaka nafikia hatua na kutafuta wewe, basi hili jambo niko nalo serious kabisa.
Basi wewe ondoa shaka.
Asante.
Litaenda tu kiheli heli inshallah.
Mimi nashukuru sana bwana.
Haina taabu.
Bwana Mshenga.
Naam.
Basi sawa, nikutakia jioni njema bwana.
Haya, haina shida.
Sawa sawa.
Ila angalau usije ukanizalilisha bwana.
Hapana bwana.
Haya sawa.
Nisingekwambia ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya sawa.